Wa bajeti hautofautiani sana. Maana yake ni kwamba hata ukiangalia kwenye ile hotuba ya Mheshimiwa Waziri, changamoto ambazo zimeonyeshwa kwenye utekelezaji wa bajeti ni zile zile. Kubwa ni kiasi kidogo cha mapato ambacho serikali inakusanya. Sasa kama tunategemea vyanzo vile vile, kwa sababu ukiangalia vyanzo vingi havijaainishwa vyanzo vipya vya mapato, maana yake ni kwamba njia ya kuboresha ni kuimarisha ukusanyaji wa mapato, kwa maana ya kwamba kuhakikisha kwamba hakuna upotevu. Sasa kama tutaendelea kama ambavyo imekuwa kwa miaka iliyopita, maana yake ni kwamba tutategemea inapofika mwishoni mwa mwaka utekelezaji wa miradi mingi ya maendeleo utakwama, kwa sababu fedha zitakuwa hazipo, kama nilivyoonyesha hapa kwamba kuna baadhi ya wizara unakuta hazijapata kiasi cha, wizara nyingi kimsingi hazijapata kiasi cha fedha ambazo zilikuwa zimepangiwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huduma katika level ya juu kabisa ni kwamba huduma kwa wananchi zitakuwa haziendi kama ambavyo inapangwa. Tofauti tofauti, na hasa kwa sababu bahati nzuri ni kwamba unapotekeleza bajeti kwa kutumia mapato ya ndani, maana yake una uhakika katika utekelezaji. Sasa baadhi ya maeneo, kwanza moja ni kuhakikisha kwamba swala la kupanua ule wigo wa walipa kodi, kwamba unaleta watu wengi zaidi, hasa wale ambao wako kwenye sekta ambayo tunasema sio sekta rasmi. Ni jinsi gani tunahakikisha kwamba wale watu na wenyewe wanaingia kwenye sekta rasmi, wanatambulika na wanachangia kodi. Lakini kuna maeneo mengine, kwa mfano misamaha ya kodi. Hatukatai kuwepo kwa misamaha ya kodi, lakini tunasema misamaha ya kodi iwe ni ile ambayo kweli inatija. Wakati mwingine kuna maeneo ambayo usingetegemea kuona watu wanapewa misamaha ya kodi. Sasa kama tunaweza tukabana kwenye hayo maeneo, kodi zetu tupate kile kiasi ambacho ni haki yetu, kwa maana ya kwamba hata ule ujanja ujanja kwa usiwepo, na hii inaenda sambamba na kuzimarisha ile mamlaka ya mapato TRA, kwamba ni jinsi gani kwa mfano kile kitengo cha walipa kodi wakubwa kinakuwa na uwezo wa kutosha ili kuhakikisha kwamba kwenye yale makampuni makubwa makubwa ambayo tunategemea kupata kodi kule, tunapata huko kiasi cha kodi ambacho serikali inapaswa kukipata. Sasa tunafurahi kuona kwamba serikali imekuwa na ujasiri huo, kwamba ukiangalia kwenye bajeti hii 2018/19, kutokana na hiyo hali halisi kwamba fedha za wahisani kwa sasa hivi hazitabiri, kwanza sio nyingi kiasi hicho. Kwa hiyo unaona kwamba serikali kwa kiasi kikubwa inategemea miradi mingi ya maendeleo kuitekeleza kwa kutumia fedha zetu za ndani. Sasa huo uamuzi sisi tunaupongeza, lakini sisi wasiwasi wetu ndio huo kwamba unapojiamini kwamba utatekeleza kwa kutumia fedha zako za ndani, nawe uwe una uhakika kwamba hizo fedha za ndani utakuwa nazo. Sasa tumetoa mfano mmoja wa Wizara ya Madini kwamba hadi kufikia mwezi wa pili mwaka huu serikali haikuwa imepeleka kiasi chochote cha fedha za maendeleo kutoka kwenye vyanzo vyake vya ndani. Fedha iliyoenda kwenye hii wizara zimetoka kwa wafadhili na ni hela kidogo tu, 3%. Sasa maana yake ni kwamba tunapojipongeza kwa kuamua kufadhili miradi yetu ya maendeleo, sasa tuwe na mikakati thabiti ya kuhakikisha kwamba tunapata hizo fedha kwa ajili ya kuitekeleza miradi hii. Vinginevyo miradi mingi itakuwa haitekelezwi.